Marko 13:22 mpaka 23, tusomee pale.
Mwana wa Mungu asema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo,
Rudia tena.
kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yumkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Asante. Hawa hawategemei Kristo tu. Hawa wanamtaja Kristo, wanamsifu Kristo pia, sadaka wanatoa, bali akili zao, mioyo yao, nguvu zao, nia zao, mipango yao, roho zao havimtegemei Mungu wa kweli. Wana majina ya kuwa hai, kumbe wako hoi. Ni Wakristo wa jina tu. Biblia imewaita Makristo, sio Wakristo, ni Makristo. Wana majina ya kuwa hai, kumbe wako hoi. Kwa Mungu wa kweli, nguvu zao haziko kwa Mungu wa kweli, mipango yao haiko kwa Mungu wa kweli, na wala hawamtegemei Mungu aliye hai. Wana majina ya kuwa hai, lakini wako hoi. Sio Wakristo, ila wanaitwa Makristo. Kundi la tatu, Ukristo utajirisho. Andiko ni lile lile la Marko 13:22 mpaka 23, linakwenda na Ukristo utajirisho. Ukristo utajirisho. Hii kundi hili linadai utajiri ndicho kipimo cha imani. Utajiri ndicho kipimo cha imani. Wapo wasemao sadaka ya kukufungua ni kuanzia kiasi fulani. Mliokaa viti vya mbele ninyi mtatoa kuanzia milioni 1 na kuendelea. Viti vinavyofuata 500,000, wanaofuata kule ndio wanatoa shilingi 200 mpaka 500. Kanisani kuna magredi. Na hata ukiingia wakati wa sadaka, wale wa milioni 1 mnatumia kitunga hiki, 500,000 mlete hapa. Na sadaka zitaombewa hivyo hivyo, kwa sababu mtume na nabii ataombea wale wa milioni. Wale wengine mtaombea, alafu ninyi mtaombewa na wale wahudumu. Unaombewa kulingana na kiwango chako cha sadaka. Hamjayaona Tanzania? Yapo Tanzania haya. Ukristo utajirisha. Mahali fulani unashuhudia kwenye mazingira yetu, wanaanza sadaka ya kufungua, sadaka ya ukombozi, sadaka ya mzigo, sio zinaanzia 40,000, 40, 50 na kuendelea kwenye mazingira yetu. Sadaka ya kuteketeza, wana sadaka. Imani ya Ukristo utajirisho. Hivyo unatanguliza sadaka hizo za ukombozi, sadaka za kuondoa mikosi, sadaka za kuondoa laana. Yapo duniani hapa hapa hapa. Kujitoa na kutoa liwe itikio la wewe umebarikiwaje na Mungu. Kujitoa liwe tendo la kwako la kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya Mungu kwenda kukupenda. Na wale wanaotoa ili wabarikiwe, inawezekana usibarikiwe kabisa. Kabla ya kumuona huyo mtu unatoa 200,000, 300,000, hizo za kumuona, kishika uchumba, sijui lugha nitumie hivyo. Yaani mnaweka oda ya kumuona 200,000, 2 3. Hauna nafasi ya kumuona mtumishi, unamuonaje? Wanamuita mtumishi. Mtumishi anaweza kuwa mtumishi wa shetani, lakini ni mtumishi. Ukristo utajirisho unaambatana na watu kupenda utajiri kuliko kupenda Mungu, watu kupenda uzuri wao kuliko kupenda Mungu, Kupenda ujana kuliko kumpenda Mungu, watu kupenda vyeo kuliko kumpenda Mungu, watu kupenda urembo kuliko kumpenda Mungu, au tunaweza tukawaita Ukristo umaarufu. Kundi hili linaweza likaitwa Ukristo umaarufu. Kundi la linalofuata la tatu la